Msingi kwa mtoto, mara ni ulisi wa mtoto, hakuna ulisi wowote utakaopata.
Shida nini? Safi. Achale. Hebu ongea, funguka. Mimi ndio Mpadiso.
Kuna siku ulimtuma mtoto wako kupeleka simu chaji sijui. Hiyo simu amepokonywa na Mpadiso.
Mpadiso?
Sasa sikiliza. Mke wako. Mke wako.
Hela ya shule tena? Si ndio tuma mwezi uliopita ile hela ya shule?
Ndio ile pale mtala mtihani.
Mimi nishakwambia mwanangu, mama yako anakufanya wewe ni kama kitega uchumi.
Kuna kipindi ulishawahi kuja kanisani na nakumbuka ulikuwa na matatizo fulani.
Nishakwambia nenda, tembea mwanangu.
Odi.
Odi. Karibu.
Asante.
Karibuni.
Asante.
Karibuni.
Asante. Hapa.
Salama, karibuni.
Asante.
Karibuni mkae jamani.
Asante.
Karibuni mkae wapenzi.
Dada vipi?
Nawasikiliza.
Mpadiso tumemkuta?
Sidhani, kwani kuna shida?
Ndiyo kuna shida. Juzi tulikuja hapa alimuibia mtoto wa huyu simu na tulikuja tukumkuta.
Simu?
Ndiyo simu.
Makubwa haya nayo jamani. Kwa hiyo hebu ngojeni nimwangalie maana Mpadiso kazidi. Kwa hiyo kamuibia mtoto manake.
Ndiyo alimuibia mtoto.
Mtoto
mdogo.
Mpadiso naye kazidi jamani.
Yaani kama Mpadiso mimi nataka nimuone. Yaani amuibia mtoto wangu simu. Yaani nataka nimuone kabisa leo.
Dada, hivi ukimwona utamfanyaje wewe Mpadiso
mwenyewe? Yaani muone kwanza. Ndipo kumfanya.
Mwenzenu katika hili siwezi kulifumbia macho. Na hivi nikuta mwenyewe sasa. Jamani hili jambo nitalivalia njuga humu ndani maana na muda mrefu sijafanya umbea.
Binti vipi tena?
Niache.
Nini amekukuta
Niache, ni wale wale tu.
We binti.
We binti. We binti. Nini kimekukuta tena? Jesus Christ. Huyu binti nini kimemkuta tena? Jesus Christ.
We Mpadiso wewe. Mpadiso.
We mnataka mvunje sasa mlango wangu ili muone shida nini jamani?
Toka huko nje. Nimesema toka nje.
Yaani lakini Mpadiso, yaani nishaona mtu ana hela, mnaanza kunania.
Kwa hela gani ulizo nazo?
Sasa tu hela tu jamani.
Si mkubwa wewe na utoke huko nje tunakusubiri.
Yaani Mpadiso leo hii Mpadiso mimi nimekuwa mwizi. Mimi nimewaibia nini? Toka nimewapa ofa jamani humu ndani mimi leo nina hela.
Hela gani kama sio wizi ndugu yangu? Yaani leo naona leo umeavagamua.
Sasa hii nyumba sasa mmeshanichoka. Hii nyumba mmenichoka. Kwa leo hii mimi nimeshakuwa mwizi, sasa nimewaiba nini? Mbona mimi nimeibiwa box yangu juzi hapa lakini nimekuja kila mtu na watatu.
Nani atakuibia boksa zako Mpadiso, boksa zenyewe usizojua kufua? Twende huko.
Sasa niende wapi?
Twende.
Mnampeleka wapi Mpadiso?
Baba njoo.
Wachumba wamekuja.
Wachumba
Inashindikana, inabidi ukae na familia yake.
Kama unavyoongea vinaniingia, uko sahihi. Ila mara kadhaa nimejaribu kukaa naye, nakuta tabia zinazidi zile zile, yani zile zile. Sijajua shida ni.
Bro, naomba nikuulize kitu. Hivi samani kama nitakuwa naingilia mambo yako, ndoa yako ina muda gani?
Si ni wakongwe kwenye ndoa. Umeona? Yaani tumeishi naye muda mrefu, yaani tunajuana vizuri, ananijua vizuri madhaifu yangu namjua vizuri yeye. Sawa, tena namjua vizuri sana.
Basi hapo nimegundua tatizo ni nini.
Mbavu mbili umekuja shoga yangu.
Mimi ni mwizi. Mimi nimeiba nini? Nimeibiwa hadi chupi yangu.
Hey, yaani hili jambo lingekuwa peke yangu ninahisi ningelishindwa.
Sioni.
Leo
Ngoja. Punguza mafuta. Hili jambo nalifahamu tokea juzi.
Kumbe tokea juzi unalifahamu.
Tokea juzi alikuja huyu mtoto naona kaja na mama yake, sijui shangazi yake.
Kumbe mnaniungia chama. Mnaniungia chama mimi
Mpadiso, naomba ukae kimya.
Ni wewe
Tena Mpadiso ukae kimya. Usipige pige makelele hapa. Umeuza simu ya watu. Mwizi wenu ndio huyu hapa.
Mpadiso ni wewe.
Kwa simu ipi?
Jamani.
Kwa simu gani?
Simu ipi? Simu ipi? Wewe Mpadiso.
Toka aibu.
Kumbe ndio maana unakuja hapa.
Tutafika mbali.
Nina hela.
Mpadiso, tutafika mbali. Tena naona kama huwezi ugomvi niuzie.
Nina hela. Kumbe hela zina wizi. Kama huu ugomvi uwezi niuzie.
Mimi nifanye nini? Sasa mbona mnanishika?
Simu yangu umeweka wapi?
Iko wapi? Simu iko wapi?
Umeweka wapi? Kaa chini hapa. Simu ya watu
Tunaibiwa vitu.
Kama umeiuza sijui itakuwaje? Ulete simu. Simu ya watu lete.
Onekana ile nyumba kuna makundi ambayo sio sahihi, wanakaa vibarazani ya wanakaa vibarazani kutwa kupiga umbea tu. Unafikiri hapo kutakuwa kuna ndoa tena?
Mdogo wangu nimenoti kitu hapa. Hapa umenifungua akili sasa. Sema nini?
Ndio bro.
Hem, niondoke, huo mzigo wangu nitaurudia. Ngoja nikafanikishe mambo yake vizuri, unajua nyumbani kwanza. Hii vitu vipo tu. Sawa.
Yeah, bro.
Wewe tengeneza taratibu kwa ustaarabu mzuri, ustadi wako unaujua, nitakifuata.
Ya, asante.
Ila nashukuru sana, nashukuru.
Asante sana bro.
Sasa sikilizeni, jamani, sikilizeni. Jamani sikilizeni. Haya, sikilizeni basi, sikilizeni basi.
Huyu kabla hajaenda kituoni msikilize.
Jamani, sikilizeni. Shida simu. Msichana ishati. Msichana ishati. Mimi Mpadiso, msikia.
Lete simu.
Shida simu. Shida simu. Naenda kwa chukua simu. Ah, hii time yache. Hii time yangu ya ulisi.
Hawezi kukimbia.
Msikize tai. Mimi ndo Mpadiso.
Sikilizeni.
Sasa sikilize.
Hawezi kukimbia. Mumwache aende. Kalete simu Mpadiso kabla haujaenda kituoni nakwambia.
Haina shida.
Hapa ndani lazima tuwe tukuone.
Haina shida.
Kama umeiuza sasa.
Mmechana hii.
Nakwambia.
Tumeni.
Sasa hivi simuelewelewe. Anavuta bangi nini?
Shogangu katoka kupigwa huko juzi, kaiba jiko na sufuria la viazi.
Sasa hiyo nyumba imefanyaje tena nyumba hii sio nafuatilia.
Wapangaji wanasumbua ndugu yangu saa hizi mheshimiwa.
Hapo mihela utakuwa ushapata, nimeingiza mihela ya kutosha, sio mihela tu.
Anapiga tuna sijui yuko wapi jamani. Mtumishi.
Mzee Senyaki tuko naye tena mjomba wangu.
Nini? Senyaki huyu?